Japo matokeo ambayo si ya kutarajia kwa Simba, lakini mbona mnalalama walau mmepata sare hii leo?
Hamna, tulalami, lakini kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo kuisha salama, na mchezo ulikuwa ni big match, sawa?
Ila ndio.
Na kila mtu kwamba hata baadhi ya Simba walikuja na matokeo yao mfukoni, na hata baadhi ya wana Yanga walikuja matokeo yao na matokeo yao mfukoni, sawa? Lakini hapa kwamba hatulalami, ile tumebishana katika mazingira fulani kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanalaumu nani? Manula kuhusu magoli aliyofungwa, nini Manula anafunga magoli kama yale. Ushanielewa? Ndio maana nikasema hivi sio magoli yale, ila kuna distance au labda kuna sababu zilianza. Sawa, ndio maana kwa ile goli kwa mtu ufanya nini?
Mashabiki wa upande wa pili wanalalama kuhusiana na refari kuwapa penalty. Wewe umemwonaje refari hii leo, amechezesha mchezo haki ama refari alikuwa upande wenu?
Tena kile fali kwa yule mwanamke alipia alikuwa kwa upande wa Yanga.
Penalty aliyoitoa ilikuwa ni sahihi ama si sahihi?
Ni halali katika asilimia 99.
Upande wa Yanga.
Tena ni halali kabisa.
Kwa nini mnasema alikuwa upande wa Yanga?
Wewe angalia.
Kwa matokeo yale ambayo yalitokea.
Tunaongelea Sonso. Ukabaji wa Sonso dhidi ya Dilunga. Amempatia kadi ya njano ya kwanza kwa kosa lile lile. Mara pia anafanya kosa lile lile, anaongea naye. Mara ya tatu upande wale Sonso anafanya kosa lile lile, anaongea naye. Licha ya hivyo, Kevin Yondan ameanza makosa yale yale.
Mnaelekea Mapinduzi kwenda kucheza kombe la Mapinduzi. Mmejipangaje kuelekea Mapinduzi Cup? Je, mtarudi na kombe nyumbani? Na unaitwa nani?
Naitwa Mosi aka Makichuya.
Ndio. Mama Kichuya. Mama Kichuya, bado una sura kama vile una sura ambayo ina unyonge kidogo. Kwa nini?
Ndio, kwa sababu ya ushindi sijapata.
Kwani ulikuja na matokeo yako uwanjani?
Sikuja kupotokea, lakini mpira tuliwazidi kila kitu, kila idaya.
Ndio. Kwa nini sasa mmepata sare?
Ndio hivyo kusema mpira bahati. Wale
Refari alikuwa upande wenu au alikuwa upande wa Yanga?
Amechezesha vizuri.
Ilikuwa ni sahihi?
Sahihi.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga washukuru bahati ya kwao, lakini wakicheza mpira wao kama huu tena hakuna cha bahati. Safari nyingine tunawafunga.
Kuelekea Mapinduzi unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Wakae vizuri, Mapinduzi tunaenda tunachukua tena kombe, tunaoa tukikutana nao tunawafunga tena.
Ligi kuu utabaki Msimbazi.
Tunabaki Msimbazi bila shaka.
Asante.
Lakini pia umekuja hapa kwenye kijiwe cha mashabiki wa Yanga. Labda wewe mchezo kwa ujumla umeuonaje?
Hii sport bwana, si wote wana michezo na hii sport sio uadui. Simba na Yanga sio uadui. Hawa ni watani wa jadi. Na hii ni game. Sisi Simba kama Simba timu yetu tunafanya vizuri. Tulikuwa tunaamini moja kwa moja leo tunashinda goli nyingi sana. Ila kwa kilichotokea tumedraw, au sio? Na katika mpira kuna matokeo ya aina tatu. Unaelewa? Katika mpira kuna matokeo ya aina tatu: kushinda, kudraw na kufungwa. Sawa? Acha ongea kwao. Ila katika mpira ni hivyo. Sisi wana Simba tunaumia kudraw na Yanga, ndio kinachotuuma. Wao wanashangilia, sisi tunaumia. Simba for life.
Sasa kwa upande wako sasa, unakubali kwamba leo mlizidiwa dhidi ya Yanga?
Hatujazidiwa. Ile mistake. Mpira siku zote mchezo wa makosa, sawa? Sisi tumecheza kipindi cha kwanza, tumegawana vipindi. Sisi tunaongea kisport, sio tunaongea kama mataila tu. Inafika stage tuongee kitu kinachoeleweka. Tumegawana vipindi, wamecheza kipindi cha kwanza, sisi tumecheza kipindi cha pili, au sio? Wamefanya makosa kipindi cha kwanza tumewafunga. Wamekuja kipindi cha pili wamejirekebisha, sisi tumefanya makosa wamefunga. Mechi imeenda through. Kwa hiyo siongee kama utaila kuleta hivi na hivi, lakini mpira ni sport. Sawa?
Sasa swali langu linakuja kwako.
Ndio mjomba.
Unakubali kwamba
Ukiangalia kwenye mtazamo wa ligi utajua timu bora.
Kwa upande wako unakubali wako vizuri au ni wabovu?
Bado. Hata Suluhu ashukuru kama hivi unaona Suluhu anashangilia. Hivyo timu kama timu ambayo iko vizuri, una draw unashangilia. Bado kwa uwezo wao, baadaye ukiangalia msimamo wa ligi utajua timu bora ni ipi. Asante sana.